Margaret Eleutheri Kigodi ni mwenyekiti mtaa Majengo Mapya, kata ya Lukobe. Mtaa Majengo Mapya usiku wa kuamkia leo umetokea na panyarodi wengi sana ambao walianza kuvamia nyumba ya kwanza na wakavamia nyumba ya pili. Na wanavovamia zile nyumba wanaanza kutamka, yaani wanajieleza wenye wezi. Mwananchi anavofungua mlango wao ndo wanapenyeza wanaingia. Lakini wale panyarodi walipewa nafasi ndefu karibia masaa mawili ya kufanya matukio kwenye nyumba zingine kutokana na maaskari walichelewa kufika eneo la tukio. Panyarodi wako karibia nchi nzima, na ndani ya mkoa wa Morogoro, wilaya ya Morogoro mjini ni karibia kata 5 kwa sasa ambazo zimeshatokewa na changamoto hii. Kiukweli nilikuwa naomba sana ushirikiano wa maaskari wa ndani ya mkoa na wilaya. Naomba ushirikiano uwepo, kwa sababu ushirikiano umekuwa ni mdogo. Polisi wa kata anaweza akajitahidi sana kutoa taarifa kwa wakati ndani ya kituo husika ambacho kinasaidia, lakini wale wa maaskari wanaopewa taarifa na askari wa kata, kwa sababu askari wa kata wa kwetu hana usafiri na wala hana ofisi, anatumia ya kata. Kwa hiyo anaomba usaidizi wa vituo vingine na hawaji kwa wakati. Tunaomba polisi wajitahidi sana kufanya hicho kitu. Wananchi wanaumia na tunavunjwa nguvu wenye viti wa mitaa tukiwa tunatoka kwa wakati.
Naitwa Gerard Francis Ndesha. Nilipata tatizo bwana kwenye mtaa wa Maduka Kumi, ambao tumevamiwa usiku wa leo na usiku panyarodi hao kama hivyo ametuumia. Tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia, kwa hatua tuliyofikia sio mbaya, matibabu tushapata, ndio kama hivi tumepumzika.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watuhumiwa kadhaa kutokana na msako unaoendelea kufuatia tukio la uhalifu ambao limetokea usiku wa kuamkia tarehe 15 mwezi wa 11 2023 katika mtaa wa Majengo Mapya, kata ya Lukobe, wilaya na mkoa wa Morogoro. Katika tukio hilo watuhumiwa ambao ni miongoni mwao ni vijana wakiwa na silaha za jadi walivunja milango ya nyumba na kupora simu na pesa ambazo thamani yake bado inafuatiliwa. Katika tukio hilo wapo wahanga ambao wamepata maumivu na majeraha na wanapatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Labda nitoe wito tu kwa wananchi ambao wanazo taarifa kuhusu kundi hili la vijana ambao linafanya uhalifu kuzifikisha katika vituo vya polisi kwa hatua zaidi.
Anaitwa Scholastica Solomon Ndunga, ni kaimu afisa mahusiano hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Katika hospitali yetu usiku wa kuamkia tarehe 15 leo alfajiri kuanzia saa 10 mpaka saa 11 tumepokea majeruhi ambayo inasadikika wamejeruhiwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo kama hospitali tumewapokea kitengo cha dharura na wameanza matibabu, wanaendelea vizuri. Lakini wengi walikuja na mivujo ya damu kwa sababu wamekatwakatwa maeneo mbalimbali ya miili yao.